Bora hutokana na mazingira sahihi. Mfano, hapo, hapo, hapo. Je, hayo yote yamewezekana kwa sababu ya uchaguzi sahihi. Karibu Masti Studios. Tunafanya audio recording, live capturing, video production and total event coverage kwa viwango vinavyoendana na ubunifu wa kisasa. Kwa nini sisi tusiwe chaguo sahihi kwako? Checkers.
Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Litakupa ufunuo wa kuishi neno hilo. Mtu hataishi kwa mkate pekee, bali kwa neno litokalo kinywani mwa Mungu. Hii ndiyo Neno Plus, neno la uzima, neno la leo. Kuna neno na kuna ufunuo. Karibu Neno Plus.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, Mungu akubariki kufikia siku ya leo ambayo Bwana ametujalia tena kuifikia siku hii. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naam, ni mimi mwalimu na mchungaji Godfrey William Tinga ninayekuletea neno la Mungu ambalo litakupa ufahamu na ufunuo katika maisha yako. Basi kabla hatujaendelea na ujumbe wa neno la Mungu, ninaomba tumuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakualika kwa ajili ya msikilizaji wangu na mtazamaji wangu mahali popote alipo. Ninakuomba ukalibariki neno hili, ukaachilie pumzi kwa neno hili na maandiko haya, ili kupitia maandiko haya na neno lako mtu huyu apate maarifa na ufunuo mpya katika kuyaishi maisha katika maandiko haya na neno hili, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu mtazamaji, popote ulipo, ninakualika tuendelee neno la Mungu ambalo litakupa maarifa. Na kama ulikuwa kipindi kilichopita, nilifundisha juu ya somo linalohusu uaminifu, na inawezekana kabisa kupata bahati ya kuweza kusikiliza au kufuatilia kipindi hiki. Nikupe maneno machache tu ya utangulizi kama kumbukumbu ya kwamba uaminifu maana yake ni kufanya, ni kutenda, ni kusema sawasawa yapasayo kama ilivyotakiwa au inavyotakiwa, bila kupunguza wala kuongeza. Tunaweza kusema uaminifu ni ukweli, uaminifu ni sahihi, ni uhakika, ni vizuri. Uaminifu ni kufanya kitu bila kugeuka wala kubadilika kwa kadiri ya ulivyoahidi. Mungu anatambulishwa duniani kama Mungu aliye mwaminifu. Uaminifu ni tunda la Roho. Uaminifu Mungu ameweka katika yale matunda ya Roho Mtakatifu, tunda mojawapo ni uaminifu. Mungu anaitwa Mungu mwaminifu katika Biblia, kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 32 na mstari wa 4, maneno ya Mungu yanasema, yeye mwamba kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu asiye na uovu, yeye ni mwenye haki na adili. Nilieleza ya kwamba sifa ya uaminifu mojawapo ni mambo karibu matatu makubwa. Kwanza, uaminifu kazi yake kubwa ni haki. Lakini pia ili kujua uaminifu na namna ambavyo uaminifu unafanya kazi, jambo la pili ni adili. Lakini jambo la tatu ni kuepukana na uovu. Kwa hiyo uaminifu ni kitu cha maana sana katika maisha ya kawaida tunayoishi duniani, lakini pia Mungu anahitaji waaminifu. Na ukisoma Biblia, nilieleza mifano kadhaa ambayo inaonyesha namna ambavyo uaminifu, watu walioishi katika maisha ya uaminifu walivyofanikiwa, na wale ambao waliishi bila uaminifu, namna ambavyo walipata hasara kubwa.
Kusudi la somo hili, mtu wa Mungu unayenitazama na unayenisikiliza popote ulipo kupitia Baraka TV, nataka nikuambie uaminifu unalipa. Nitakupa mifano katika somo hili, mifano kadhaa ambayo inathibitisha jambo hili na somo hili ninapokufundisha. Na kwa kadiri ambavyo utanifuatilia kwenye somo hili, utaona namna ambavyo Mungu anakufungua hatua kwa hatua. Basi ndugu yangu mpendwa, nilikupa mfano wa mtumishi wa Mungu Yoshua alipopewa wajibu wa kuliongoza taifa la Israeli baada ya Musa kufa. Kwenye Joshua sura ya 2 mstari wa 12 nilikuonyesha namna ambavyo Joshua alituma watu kufanya upelelezi katika nchi ya maadui zake. Na katika kuenda kule, wale wapelelezi walikutana na mama mmoja anaitwa Rahabu. Na huyu Rahabu, Biblia inasema kabisa alikuwa kahaba, alikuwa kwenye ule mji. Na huyu kahaba aliwapokea wale wapelelezi na akawaambia wazi ya kwamba ninajua ya kwamba ninyi Mungu amewakabidhi nchi hii na watu wetu wameyeyuka na hawana nguvu tena za kukabiliana na nyie na mnaweza kutuangamiza, lakini ninawaomba mtakapokuja kuangamiza mji huu, naomba mniponye mimi na ndugu zangu. La msingi ninaomba msije mkaangamizwa. Na akawaficha kwenye nyumba yake. Lile agano, wale wapelelezi wakaamua kumpa agano, wakaweka kama mkataba fulani kwamba inabidi tuweke alama ya uaminifu, na alama hiyo ni kamba nyekundu kwenye dirisha, ili watakapokuja kuangamiza mji ule basi wasiweze kuangamia. Mtumishi wa Mungu, nataka nikwambie habari hii ya hawa wapelelezi na huyu kahaba Rahabu. Ni kweli Mungu aliweza kuwasaidia hawa wapelelezi wasiangamie na wenyeji, kwa sababu huyu kahaba, huyu Rahabu aliwaficha watu wa Mungu na akawaambia wale wenyeji ya kwamba waliingia nyumbani kwangu na waliondoka, wafuatilieni, na akawaponya. Kwa hiyo walipokuwa wakija sasa kuangamiza mji ule, kwa kuwa waliweka agano, waliweka alama ya uaminifu, wakaangalia ile kamba dirishani na wao hawakuangamiza nyumba ile. Sharti lilikuwa hivi, uaminifu ule ili kuutunza, ilikuwa hakuna ndugu yoyote ya huyu Rahabu kuwa nje ya mji, kuwa nje ya nyumba, wote wakae ndani, mama yake na ndugu zake wakae ndani ya nyumba. Ilikuwa ni namna ya kutunza uaminifu ili wasikiuke kile kiapo. Tunaona katika somo hili na katika maandiko haya ya kwamba kumbe Mungu anaweka agano na mwanadamu, na mwanadamu anatakiwa kuwa mwaminifu kutimiza agano la Mungu. Vivyo hivyo hata maisha ya kawaida tu, utakapokuwa mwaminifu utaona namna ambavyo maisha yako yanapata mafanikio. Ndugu yangu mpendwa, mtazamaji wangu unayenisikiliza, natamani kupitia somo hili Mungu akusaidie kuwa mwaminifu katika kila eneo unalofanya kazi. Inawezekana wewe ni mfanyakazi wa serikali, inawezekana wewe ni mkulima, inawezekana umejiajiri, inawezekana wewe unaishi maisha yoyote, ni mwanandoa, umeolewa, umeoa, ni mchumba, umechumbia, umechumbiwa, vyovyote vile, mwanafunzi shuleni, popote ulipo, utakaposikia somo hili na ukafuata maelekezo haya nitakayokuelekeza, ukatunza uaminifu wako, ninakwambia utaona baraka za Mungu, utaona mafanikio ya Mungu. Sasa nilikuwa nakupa tu utangulizi kwa ajili ya yale yaliyopita, lakini leo nataka nikupeleke mbele kidogo, nikuonyeshe namna ambavyo Mungu alikuwa anahitaji waaminifu ili aponye taifa la Israeli. Ukisoma kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 5 na mstari ule wa kwanza, Yeremia sura ya 5 na mstari ule wa kwanza, maneno ya Mungu yanasema, pigeni mbio huku na huku katika njia ya Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba Mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huo. Kumbe Mungu anatafuta mwaminifu atendaye kwa haki. Mtu mmoja, hahitaji watu wengi, anakuhitaji wewe. Wewe unayenitazama, wewe unayenisikiliza, anakuhitaji wewe ili aponye familia yako, ili aponye kanisa lako, ili aponye biashara yako, ili aponye nchi yako, ili aponye eneo unalofanya kazi, ili aponye masomo yako, ili aponye maendeleo yako. Anahitaji uaminifu, anahitaji utendaji wa haki. Kwa hiyo mahali hapa tunaona Mungu anafikia hatua ya kutafuta mtu. Ukiona Mungu anamtafuta mtu mwenye haki, anamtafuta mtu mwaminifu, ujue kuna umuhimu wa sana ya mtu kutenda haki, lakini pia kuna umuhimu sana ya kupata waaminifu. Mambo mengi yanaharibika katika ulimwengu tulionao kwa sababu waaminifu wamepungua, waaminifu wamekuwa wachache, watu wamekuwa jeuri, wajanja, tapeli, wanafanya mambo anavyosema sivyo anavyofanya. Wamekosa uaminifu, ndoa zinaharibika, uchumba unavunjika, biashara zinaharibika, watu wanakopa hawalipi kwa sababu ya kukosa uaminifu. Watu wamewasingizia wenzao, wamefungwa mpaka jela kwa sababu ya kukosa uaminifu. Nataka nikwambie kupitia somo hili, Mungu anakutafuta. Mungu anakutafuta kwenye familia yako. Mungu anakutafuta uwe mwaminifu. Biblia inasema kwamba Mungu alitafuta mtu mmoja tu, na mimi ninaamini kwa sababu umepata nafasi ya kunitazama, ya kunisikiliza, naamini Mungu anataka uwe sababu ya kuponya maisha yako mwenyewe, ya kuponya familia yako, ya kuponya ndoa yako, ya kuponya kazini kwako, kwa sababu ya uaminifu. Na mimi ninataka nikuambie, kama ambavyo Mungu alikuwa anatafuta mtu mmoja atendaye haki na mwaminifu, ndivyo anavyotafuta, ndivyo wanadamu wanatafuta. Serikali inahitaji waaminifu, kanisa linahitaji waaminifu, kwenye ndoa tunahitaji waaminifu, shuleni kunahitaji waaminifu. Uaminifu unagusa kila eneo, na tukipata waaminifu tutapata maendeleo. Mtu wa Mungu naye nisikiliza, penzi mtazamaji na msikilizaji wa Baraka TV, nataka nikuambie Mungu amechagua nafasi ya kusema na wewe kwa sababu anajua ya kwamba wewe utakuwa sababu ya uponyaji wa watu wengi. Pia naomba tuangalie andiko lingine katika kitabu kile cha Ezekiel, Ezekiel sura ya 22, Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30. Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30. Anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Haya ni masikitiko ya kwamba Mungu anatafuta waaminifu, anatafuta mtu mmoja atendaye haki, mtu anayeweza kutengeneza boma. Mungu anatafuta mtu, alimkosa. Na mimi ninaomba usikosekane, pasikosekane waaminifu. Wewe unayenisikiliza na kunitazama, inawezekana Mungu anakutafuta, anataka uwe sababu ya kutengeneza palipoharibika, anataka uwe sababu ya kutengeneza mahali ambapo panahitaji matengenezo. Ni wewe unayenitazama, ni wewe unayenisikiliza. Mungu akusaidie, badilisha mtazamo wa maisha yako, chagua njia ya uaminifu. Vivyo hivyo, mtu wa Mungu, nataka nikupe mifano michache ambayo watu wa Mungu wachache ambao walikuwa waaminifu na Mungu aliwatetea. Mtu wa kwanza ni kutoka kitabu kile cha Mwanzo, kinaeleza kisa cha mtumishi wa Mungu Yusufu mtoto wa Yakobo.
Huyu kijana alikuwa mtoto mdogo kati ya familia ile, alikuwa ni kijana mdogo, lakini inaonyesha kwenye familia ile ya mzee Yakobo, huyu kijana Yusufu alikuwa mwaminifu na alijitahidi sana kumcha Mungu na alijitahidi sana kuwa tofauti na ndugu zake. Kwa hiyo ndugu zake walimchukia kwa sababu ya uaminifu wake. Aliweza kuota ndoto na kwa uaminifu akasimulia wenzake, lakini hakujua kupitia uaminifu wake na kusimulia ile ndoto, kwa sababu ile ndoto tafsiri yake ilikuwa inaonyesha yeye huko mbele atakuja kuwa mtu mkubwa, mtu mwenye heshima, mtawala, atasaidia ndugu zake. Kwa hiyo walifika mahali wakaingiza roho ya wivu. Na ndio maana leo hii ukijitahidi kuwa mwaminifu utachukiwa na wabaya, utachukiwa na waovu, kwa sababu unaharibu mambo yao, unaharibu na wafichua katika tabia zao mbaya. Lakini Yusufu alitunza uaminifu. Ilifika wakati mpaka wakamuuza, kaenda nchi ya ugenini, kwa kuwa alikuwa mwaminifu. Biblia inasema huyu Yusufu Mungu alikuwa pamoja naye. Ilifika hatua mpaka akasingiziwa ya kwamba amembaka mke wa bosi, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Akafungwa jela, Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa nini anaendelea kuwa pamoja na Yusufu? Ni kwa sababu alitunza uaminifu. Nataka nikwambie hatima ya Yusufu ilikuwa ni baadaye kuja kukomboa familia yake, kwa sababu alikuwa mtu mkubwa katika ile nchi, kakusanya chakula na hatimaye akaja kalisha ndugu zake kwa sababu ya uaminifu wake. Nataka nikwambie, kama wewe unaishi maisha ya kumpendeza Mungu na kuishi maisha ya uaminifu, iwe ni kazini, iwe ni mahali popote, usiogope. Mungu yuko pamoja nawe, atakusaidia, atakutetea, atakuinua, atakubariki kwa sababu umetunza uaminifu. Mtu wa Mungu unayenitazama na unayenisikiliza, nataka nikuambie ya kwamba Mungu anahitaji waaminifu. Leo nikupe maeneo machache ambayo Mungu anatamani tuwe waaminifu. Eneo la kwanza, Mungu anatamani tuwe waaminifu katika ndoa. Ndoa zetu tunapaswa kuwa waaminifu. Nimeona tunapofungisha ndoa, wanavalishana pete, watu wengi hawajui, wanafikiri ni fashion, lakini nataka kuambia ile pete kusudi lake kubwa ni alama ya uaminifu, ya kwamba mtakapounganishwa kuwa pamoja, maana yake kila mmoja atakuwa mwaminifu kwa mwenzi wake. Kwa hiyo ndio maana ya ile pete. Pete sio pambo tu. Kuvalishana pete kwenye ibada za ndoa sio fashion, ni alama ya uaminifu. Ndugu mpendwa unayenisikiza, nikusomea andiko moja linalohusu uaminifu. Ni mfano mmoja kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mithali sura ile ya 7. Nitasoma mistari michache tu. Taanza mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Uzishike amri zangu ukaishi, na sheria zangu kama mboni ya jicho lako. Zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mwambie hekima, wewe ndiwe dada yangu. Mwite ufahamu jamaa yako wa ndani, wapate kukulinda na malaya na mwasherati akubembelezaye kwa maneno yake. Maana katika dirisha la nyumba yangu nilichungulia katika shubaka yake, nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili. Kwa nini alikuwa anaitwa hana akili? Kwa sababu hakuwa mwaminifu. Akipita njiani karibu na pembe yake, kishika njia endayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani, tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake ikae nyumbani wake, mara yuko katika njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe ya kila njia. Basi akamshika, akambusu, akamwambia kwa uso na usio na haya, kwangu ziko sadaka za amani, leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu, ndiyo maana nikatoka kukulaki, nikutafute uso wako kwa bidii, nami nimekuona.
Nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari. Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdalasini. Haya, na tushibe upendo hadi asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. Sasa mstari wa 19 ndipo naonyesha huyu mama alikuwa mke wa mtu na alikuwa sio mwaminifu. Anasema, maana mume wangu hayupo nyumbani, amekwenda safari ya mbali. Kumbe mstari huu unatuthibitishia kisa hiki. Huyu mama hakuwa mwaminifu kwenye ndoa yake. Alikuwa mume wake amesafiri, lakini yeye huku anakutana na kijana asiye na akili aliyetembea usiku wa manane. Anaanza kumwambia wazi kabisa, ebu mume wangu hayupo, njoo. Hii ndiyo tatizo ambalo linatokea kwenye ndoa nyingi. Watu hawajawa waaminifu, wamekuwa wakieleza vitu tofauti. Huyu mama inaonekana kabisa ana mume na mume wake alikuwa na uwezo, sababu anaeleza kabisa kwenye ule mstari, anasema amekwenda safari. Ukisoma mstari wa 20, amechukua mfuko wa fedha mkononi. Kwa hiyo alikuwa anamwambia, anatoa na siri za uchumi wao, anatoa na siri za fedha kwenye familia yao. Amesema amechukua fedha, amechukua mfuko wa fedha, amekwenda mbali. Anaanza kufanya mambo ya uharibifu katika familia. Ni kukosa uaminifu. Wakati fulani inakuwa ni mwanamke na wakati fulani inakuwa ni mwanaume. Biblia inaeleza ni muhimu sana kuwa waaminifu katika maisha ya ndoa. Nikupe andiko lingine katika Waebrania sura ile ya 13, Waebrania sura ile ya 13, nitakusomea mstari mmoja tu ule wa 4 ambao unaeleza habari ya uaminifu katika ndoa. Waebrania sura ya 13 mstari ule wa 4. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana uasherati na wazinzi Mungu atawahukumu adhabu, au Mungu atawahukumia adhabu. Ndugu zangu, nataka nikuambie uaminifu ni muhimu sana katika maisha ya ndoa. Ukisoma mstari huu, mwandishi wa kitabu cha Waebrania tunaona ni kama anaongea habari za malazi. Malazi ni mahali tunapolala. Unaona ni kama mtu anaambiwa atandike kitanda vizuri. Unaona ni kama anaeleza chumba cha kulala kiwe safi. Inawezekana pia ikatumika hivyo, lakini ukisoma mbele ya mstari huu anasema kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Maana yake anaongea zaidi ya kutandika kitanda, zaidi ya kutengeneza chumba tunacholala. Ni kweli usipotandika chumba, usipofanya chumba kisafi, unaweza ukapata magonjwa na vitu mbalimbali, lakini anaongea zaidi ya hapo, anataka tuwe waaminifu. Ndio maana ametaja uasherati na uzinzi, Mungu atawahukumu adhabu. Kumbe unapoolewa au kuoa unapaswa kuwa mwaminifu. Na mimi nikwambie, ukiwa mwaminifu katika maisha ya ndoa, kwanza utaepusha masuala ya magonjwa mbalimbali ya zinaa na uharibifu mbalimbali ambao utatokea na kuleta shida katika familia ya ndoa, na utatunza ndoa yako. Uaminifu unalipa. Tua Mungu. Nataka nieleze pia kwa leo, nieleze pia kipengele cha pili, uaminifu katika swala la sadaka. Sadaka au matoleo au kumtumikia Mungu kwa njia ya mali zetu. Kusoma kitabu cha Malaki, nieleze kidogo kuhusiana na uaminifu katika zaka. Katika kitabu cha Malaki sura ile ya 3 tunaona Mungu anajaribu kutusii sana kuwa waaminifu katika kumtolea Mungu sadaka. Malaki sura ya 3 mstari 1, nisome wa 10 tu. Anasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawapungukia na kuwafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Ukisoma mstari wa 11 na kuendelea, ni matokeo ya uaminifu wa kumtolea Mungu zaka.
Mungu anatamani sana kutoa, anasema zaka kamili. Angeweza kusema tu zaka, lakini anaposema kamili, maana yake anaongeza kitu kinachoitwa uaminifu. Kadiri mtu anavyokuwa mwaminifu katika kumtolea Mungu zaka na sadaka zingine na kusaidia jamii, Mungu huwa anaachia baraka. Mstari wa 11 na kuendelea anaonyesha matokeo ya uaminifu katika kumtolea Mungu zaka. Anasema nitamharibu yule anayeharibu mapato yako, nitahakikisha naachilia ulinzi kwa mazao yako, nitahakikisha ninalinda biashara yako. Kwa hiyo uaminifu ni kitu ambacho kina uwezo wa kukusaidia kukusababishia ulinzi, ulinzi katika maisha yako, ulinzi katika kazi zako, ulinzi katika afya yako. Ni muhimu kumtolea Mungu sadaka na hasa zaka kwa uaminifu. Biblia inaeleza wazi juu ya matokeo ya kutoa zaka kwa uaminifu na kamili. Mtu wa Mungu, ninafahamu mnatoa zaka, lakini inawezekana hutoi kwa uaminifu. Basi kupitia ujumbe huu, kupitia masomo haya, hebu Mungu akusaidie, tolee Mungu zaka kwa uaminifu. Basi nisome pia andiko lingine ambalo linaonyesha namna ambavyo Mungu anataka tuwe waaminifu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 32, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 30, Nyakati wa Kwanza sura ya 31, sura ya 31. Maneno ya Mungu yanasema, Nyakati wa Kwanza sura ya 31, Biblia mahali hapo imehifadhiwa hivi. Nyakati wa Pili sura ile ya 32, Nyakati wa Pili sura ya 32. Nitaanza kusoma mstari wa kwanza, nitaruka kidogo mstari wa 7, taenda wa 8 na 11. Maneno ya Mungu yanasema, ikawa baada ya mambo hayo na uaminifu huo, Senakeribu mfalme wa Ashuru akaja akaingia katika Yuda, akapiga kambi juu ya miji yenye maboma, akadhania kwamba ataipataje iwe yake. Mstari wa 7 unasema, iweni hodari na moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike, kwa sababu mfalme wa Ashuru wala wa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Mstari wa 8, kwake upo mkono wa mwili, ila kwenu yuko Bwana Mungu wenu. Mstari wa 11, si Hezekia aliyewashawishi mtolewe kufa kwa njaa au kwa kiu, akisema Bwana Mungu wetu atatuokoa na mkono wa mfalme wa Ashuru. Nachotaka kukuambia hapa, kadiri unavyokuwa mwaminifu katika utoaji, Mungu anaachilia ulinzi dhidi ya maadui zako. Mungu atakupigania, Mungu atakutetea, Mungu atakushindia, Mungu atakuwezesha. Hata hivyo, mtu wa Mungu, nataka nikusihi, hebu Mungu akusaidie, tunza uaminifu katika maisha yako. Mungu anatafuta waaminifu. Nieleze kidogo kuhusiana na uaminifu katika eneo la maisha ya kawaida. Uaminifu katika maisha ya kawaida. Kwa mfano, wewe umeajiriwa, unapaswa kuwa mwaminifu muda wa kufika kazini. Unapaswa kuwa mwaminifu kufanya kazi kama ulivyopangiwa. Hata kama bosi wako ni mdogo, wewe ni mkubwa, unapaswa kufanya kazi kwa uaminifu. Maisha ya kawaida kabisa. Wewe tajiri ambaye umemwajiri mtu, mlipe mshahara wake kwa wakati, kwa sababu huo pia ni uaminifu. Na ili Mungu abariki kazi yako na wale wanaotenda kazi chini yako, unapaswa kuwalipa kwa wakati, kwa sababu uaminifu hauchagui mtu. Uaminifu unahitajika kwa mtu yeyote, awe mtu ana wafanyakazi chini yake, au yule mfanyakazi aliye chini ya kazi nyingine, au wewe mwenyewe ni kazi yako. Unapaswa kufika muda mwafaka, kufanya vizuri kwa ubora. Una wateja ni dukani, usitumie tu vitu ovyo, kwa sababu unavyotunza uaminifu ndivyo Mungu anavyoachilia baraka. Penzi mtazamaji, nashukuru sana kwa sababu umechukua nafasi hii Ya kunifuatilia katika kipindi hiki. Kwa kadiri ambavyo utaendelea kufuatilia somo hili, ninakuhakikishia ya kwamba Mungu atafungua milango mingi. Inawezekana kuna mazingira unayopitia ni kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu. Mungu anasamehe. Mungu ana uwezo wa kukupa nafasi tena. Anakupa nafasi tena. Ndio maana anasema ukianguka inuka, kwa sababu Mungu anatoa nafasi nyingine. Ndio maana kuna kitu kinaitwa toba. Tubuni, mkarejee, mkafanye mambo mazuri yale mliokuwa mkifanya. Kwa hiyo bado ipo nafasi ya kubadilisha staili ya maisha, kubadilisha mfumo wa maisha, ukaanza kuishi maisha ya uaminifu. Na kuhakikishia kadiri utakavyobadilisha mfumo wa maisha yako na ukafanya toba hii nitakayokuongoza hapa mwishoni, ninakuhakikishia utaona namna ambavyo Mungu anafungua milango. Inawezekana sasa ninapoongea umepita kwenye mazingira magumu sana, sio kwa sababu sio mwaminifu, lakini Mungu amejivunia kwa adui, kama vile Ayubu akasema, Shetani, umemwona Ayubu mtu wangu ni mwaminifu. Kwa hiyo inawezekana kuna mazingira unaweza kusema, mwalimu na mchungaji, mimi napita kwenye mazingira haya kwa sababu sio mwaminifu. La hasha, unaweza pia ukapita kwenye mazingira fulani ni kwa sababu tu ya huo huo uaminifu wako, ukapita kwenye shida, ni Mungu anajivunia. Nataka nikuhakikishie, Mungu yupo atakutetea. Mungu yupo atakupigania. Kama umelala, unaumwa na unamhitaji Mungu, ni wakati mzuri kabisa wa kufungua moyo wako na kujiachilia kwa Mungu, na Bwana Mungu atakusaidia. Nataka nitumie nafasi fupi hapa mwishoni ya kwamba kabla sijamaliza kipindi hiki, session ya leo, nataka nikuongoze sala ya toba, nikupatanishe na Mungu, Mungu mwenye upendo, Mungu asiye na kabila, Mungu asiyependelea. Anatamani sana ufunguliwe, uwekwe huru, lakini patana naye kwanza. Nataka nikuongoze sala hii fupi, ambayo hii sala itasababisha upatanisho kati yako na Mungu. Fuata maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakiri wazi baada ya kusikia ujumbe huu, ninakiri wazi, nahitaji msaada wako, nahitaji neema yako, nahitaji unisamehe, naomba unitakase, naomba unisafishe kwa damu yako. Damu yako inifutie hatia. Ninakiri wazi, yawezekana kabisa nimekukosea wewe na jirani zangu. Naomba unisamehe, naomba unitakase, unioshe kabisa kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe. Nimefungua moyo wangu na kukaribisha ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Wakati umetulia namna hiyo, ngoja nikuombee mtu wa Mungu. Yawezekana unapita kwenye changamoto mbalimbali. Huyu Mungu aliye mwaminifu, aliyejitoa akafanyika mwili, ana uwezo wa kuchukua masikitiko yako, huzuni yako. Katika jina la Yesu, pokea muujiza, pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru. Mapepo, majini, nguvu za giza mliomvamia mtu huyu, ninawaamuru kwa jina la Yesu, mwachie, vifungo vikatike, nafungua kamba zote kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka, uwekwe huru kuanzia leo. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Asante mtu wa Mungu ambaye umenifuatilia kwenye kipindi hiki cha leo, na kuomba endelea kufuatilia vipindi hivi. Neno Plus ndio kipindi chetu. Utapata neno la Mungu, utaishi kwa neno hilo na utapata ufunuo, na Mungu atakuwa baraka kwako. Ni mimi mwalimu na mchungaji Godfrey Tinga.
Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Litakupa ufunuo wa kuishi neno hilo. Mtu hataishi kwa mkate pekee, bali kwa neno litokalo kinywani mwa Mungu. Hii ndiyo Neno Plus, neno la uzima, neno la leo. Kuna neno na kuna ufunuo. Karibu Neno Plus.
Kazi bora hutokana na mazingira sahihi. Mfano, hapo, hapo, hapo. Je, hayo yote yamewezekana kwa sababu ya uchaguzi sahihi. Karibu Masti Studios. Tunafanya audio recording, live capturing, video production and total event coverage kwa viwango vinavyoendana na ubunifu wa kisasa. Kwa nini sisi tusiwe chaguo sahihi kwako? Checkers,